Nenda hapo nieleze vizuri.
Mama samani.
Pita pita bwana hapo. Niletee ndawazimu. Haya, niambie ulikuwa wapi? Hivi wewe mtoto, kwa nini unisikilizi? Kwa nini nimeshaletewa kesi zaidi ya nne hapa?
Eh?
Mimi naletewa kesi zako hapa, unatembea na wake za watu. Kwani wewe mtoto, mimi nilikuzaa au nilikutapika wewe mshenzi wewe?
Amna, mimi sijatembea na mke wa mtu mamangu.
Ah, mke wa rafiki yako hujatembea naye?
Amna, nadanganywa mimi.
Sasa subiria atakachokufanyia hapa, usirudi. Unanisikiliza vizuri?
Nakusikiliza mamangu.
Kuanzia sasa hivi nyanyuka, nenda kwako.
Eh? Mama, mimi nilikuwa kwa rafiki yangu Almasi.
Bwana wewe, nyanyuka, nenda kwako. Kwa sababu gani? Matatizo unayatafuta mwenyewe. Haya, nyanyuka.
Basi mama, simirudi nyumbani.
Nimeshachoka matatizo mimi. Nyanyuka, usiniletee matatizo mimi. Nenda kwako, atafuta mwenyewe. Haya, nyanyuka. Nyanyuka. Kwani unisikii? Ukatuliza akili yako, utajua mwenyewe ukitakachokifanyiwa huko, usirudi kwangu hapa. Sababu ulizoea kukaa huko mwaka mzima. Nyanyuka bwana wewe. Na ukija kupata tatizo tena kwangu usirudi. Unanielewa vizuri? Ondoka na kwangu usirudi tena. Wewe nenda. Matatizo unayatafuta mwenyewe, atakupelekea unyonge.
Maneno ya nyumbani bana, haya ni mambo ya kujiachia tu, yani hapo nakwambia ni mambo ya nyumbani. Kwema jamaa, niambie sasa ndugu yangu.
Ah, Msukuma vipi? Bwana, nimekuja mimi na shida yangu moja hii, moja tu.
Mmoja hivi.
Namtafuta Kipengere.
Aha, kumbe una shida na Kipengere.
Eh.
Mama yangu mzazi. Sasa una shida naye, halafu inakuwaje?
Shida naye kubwa nyeti.
Haya kweli ni nyeti tena?
Eh.
Mambo ya huku mjini nakwambia Kiswahili waka ni vizito vizito tu. Sasa nyeti maana yake, yani ina maana una shida naye ya asili. Mbona nimwambia unamtafuta?
Yaani ukishamuona Kipengere umlete nyumbani au waiza nije kwake.
Aha. Itakuwa ni mchongo lizito.
Eh.
Ni mchongo la kwenda.
Yaani acha.
Sasa fanya hivi. Hapo umeanza unajua siku hizi nalishemeji lako ndani. Nakwambia nimekapata nikakuona nikakuwa kanajipikilisha.
Nimekaona eh.
Eh, ndio nakwambia sasa nimepewa kule nimetoka ng'ombe 30. Nimetoka kama mpo.
Eh, nimemwona ni. Nimemwona eh.
Ndio sasa ni akija namwambia shemeji yako kwamba namtafuta na mimi. Na mimi nikishamuona tu mpaka kwako. Namtafuta. Ili nikimuona nakuja lazima. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo nimeshakwambia sasa hapo wewe mambo ondoa wasiwasi.
Basi usijali Msukuma, usijali.
Safi kabisa ndugu yangu yani nakwambia lakini na wewe yani nakwambia mjini ni nzuri nakwambia watu wananenepa tu nakwambia.
Tupo pamoja.
Yani unampaka hivi naenda na huko.
Ah, ndugu zangu vipi?
Ah, blaza.
Eh.
Sasa inakuaje?
Ah, shwari.
Eh bwana, alipingiki.
Ah, freshi.
Eh? Vipi?
Kama kitoka kidogo si unajua tena.
Pande zipi tena?
Nienda, si unajua tu magari makubwa, si nienda Kongo mara moja huko.
Ah, magari yenu haya.
Eh, kwa nimerudi juzi. Eh, nilikuwa Kongo huko ndo nimerudi ila na shida.
Ah. Eh. Una shida gani tena bro?
Nilikuwa namtafuta sana Kipengere.
Kipengele huyu huyu?
Eh, huyu huyu Kipengere huyu huyu.
Bro, alipingiki. Majuzi kati kaja, sawa?
Eh.
Kaja pale mtaani kwetu pale ni sawa?
Mm.
Kaja ana hema juu juu. Oh, wana mimi nakimbizwa. Nikamwambia wewe Kipengere unakimbizwa nini wewe? Oh, mimi nakimbizwa na wauni. Nikamwambia wewe mwenyewe unaonekana muuni. Nikamwambia wewe Kipengere, nani atakayekukimbiza wewe? Hawa wakuchukulie kitu gani ulichokuwa nacho wewe?
Eh.
Oh, mangu mimi nakimbizwa kwa sababu mimi nimekimbia kimbia riadha, kwa hiyo mimi nimefanyaje? Nimewashinda mbio. Weka vipi? Nenda kwanza nyumbani ukapumzike.
Sasa mimi nilienda pako mama yake.
Eh. Kwa mama yake?
Eh, akaniambia bwana huyu mtu katoka.
Ulienda kwao?
Nienda kwao.
Ah, blaza umefeli. Yule hayupo kwa mamake. Kwa sababu nilivyomuona ile hali kaenda kwake.
Kwake.
Eh, yule kaenda nyumbani kwake. Yule hajaenda kwao. Unaona?
Sasa mimi huyu mtu nitampataje?
Ehe.
Na shida naye kubwa. Kwa mnaweza mkanipeleka?
Yupo kwake, nyumbani kwake.
Basi twendeni nipelekeni nitachukua.
Eh, twenzetu bro.
Ndio twendeni.
Haina noma. Eh.
Huku.
Ah, sasa. So poa blaza. Yupo.
Ndugu, mambo ya siku sasa. Niambie sasa ndugu yangu, mambo yanaenda.
Kama kawaida. Naenda.
Yanaenda ya siku nyingi.
Yanaenda tunamshukuru safi.
Kweli mashikoro mageni hapa ndio nimekuja kubahatisha sasa kwamba Matepe ameingia mjini hapa. Na wapi nje naingia wapi sasa?
Sasa afadhali tumekuona. Tumekuona, tunamshukuru Mungu, nguvu imeongezeka.
Hapo hapo.
Yule kijana nilikuwa namtafuta Kipengere, mabwana wanapajua paka napokaa.
Ndio hivyo.
Sasa twendeni.
Twendeni na nyinyi, twendeni, twendeni. Sasa mambo ndio yameiva sasa. Nakwambia yule demu kwani anakufanyia vile?
Ah, wewe acha ise. Sasa sikiza Msukuma.
Ngoja. Ndio hivyo.
Wewe unatakiwa pale uende ukamwangalie.
Yule jamaa mimi naenda.
Kama yupo unatuzimua wauni tunatoka.
Hivyo tu wauni.
Wauni tunakuja.
Ngoja niende kwanza.
Blaza Kipengere.
Ah, hivi dogo.
Bwana kwa blaza. Ah, kama kaa.
Ah, fresh bwana.
Vipi hamna hata institute tukalie?
Bwana chukua ndani hapa bwana.
Au sio? Da, poa.
Kwa bwana mmoja anatumia message si anasemaje?
Eh, ndio blaza.
Ah.
Da, blaza bwana ndio hivyo bwana, lakini blaza ni ujio wangu mimi hapa.
Eh.
Toka asubuhi mdogo wako sinyangata. Ni mimi yani hapa unavyoona, yani njaa nyuma. Kama kuna vitu juu niambie.
Njaa inauma. Sasa ndani sunga upo.
Ah, unga upo.
Hebu angalia kwanza.
Sibwana kaangalie bwana.
Ah.
Hapa ndio nakwambiaga ni nyumba sasa yani. Yeah. Yeah. Hey, niambie sasa damu yangu wa faida. Sasa mambo ndio yaje sasa nakwambia ndio nimefika mtoto akisukuma. Niambie kwanza. Nimekutana na bonge la goma sasa linakwambia hivi.
Oya, wewe. Ah.
Bonge la nyimbo nimelipata.
Wasa yako umeweka nini?
Wacha wewe mwanangu akina Monti hao wewe ndio wanapaka vitu kama hivyo nadhani ni kama nani wanamuitaka mlisho mpoto mtembea peku. Wewe tulia kwanza, nyimbo ya wauni unaipata. Ile nyimbo ya wauni. Eh? Waporo!
Wauni!
Wewe mambo ya waporo ya jui wewe.
Ah.
Eh?
Oya.
Habari.
Inakuaje?
La fresh ni.
Ha?
Afadhali ulijua utanikimbia eh? Ulijua utanikimbia eh?
Da, mjomba ndio.
Sasa leo
Yaani blaza ndani nimekuta yani kila kitu, ni unga nimekuta ni kila kitu nimekuta, mchele fungu la samaki tu yani.
afadhali ilivyokuona unajua utanikimbia.
Kwani blaza wewe una kitu gani hapa? Kilichotokea hapo.
Huyu ndugu yako anatembea na mke wangu.
Eh.
Na itoshe nimemfumania chumbani kwangu akanikimbia.
Ha?
Na mke wangu wakiwa wanasifiana
We.
akanikimbia huyu.
Ah. Wa blaza. We Kipengere. Ndio maana kumbe juzi maskani sema mimi nakimbizwa na wauni. Kumbe muuni mwenyewe ndo huyu. Blaza unamchukulia mkewe. Ah. Oa.
Alikimbia chumbani kwangu, chumbani kwangu nimemkosa huyu.
Wewe ndo ulikuwa unamfukuza bro. Sasa blaza njiani koto hata hujatuambia blaza.
Sasa mimi nataka nikufanye kama nilivyomfanya mke wangu.
Ah, itakuwa mashikoro mageni haya.
Baza usijai mafuta haya hapa.
Leta ya mafuta.
Ha, vipi kwema?
Sio kwema.
Kwa nini?
Kipenzi changu, kibebi, kila hazizi. Mume wako ananitafuta nini mimi? Eh?
Mume wangu tena. Kwa mume wangu mimi ndo kakukimbiza wewe.
Ah, kajia nyumbani kabisa. Hapa tu unavyoniona nimekimbia. Kipindi unaona alikukuta huyo? Alikukuta naye?
Nilikwambia kabisa Kipengere wakati unanifuata. Mimi mwenzio mume wangu ule mkali, Mkuria yule, unamjua Mkuria vizuri wewe?
Napambana na Mluguru. Mimi ni Mluguru, Mluguru original.
Ongea kwa sauti bwana, watu wanasikia.
Lazima niume, mimi nakupenda kwa sababu naumia kwa sababu yako wewe. Eh?
Sawa, twende kwetu tukaongee. Ona watu wanavyopita pita pale.
Ah. Lakini moyo unauma sana unajua. Unafikiri hivi kwa jigasa sikuache? Hivi kama hivi nawe fanya mbwembwe akuache.
Unaweza kunihudumia mimi?
Mimi yaani wewe unaenda kuuza hata mashamba yetu nyumbani.
Eh. Kwa nini usiuze sasa hivi ili nione kama kweli unaweza kunihudumia?
Sasa hivi nitauzaje na kati alafu baadaye wewe
Yaani wewe ukiuza mimi ndo kama vile unanipa chance sasa nijue kwamba mwanaume huyu.
kibebo chako hiki.
Twende na wewe ndugu yangu, yaani twende. Yaani mimi nakwambia mpaka jieleweke.
Yuko mkeo na yule msai ulikuwa unamtafuta.
Huyo huyo. Wapi? Huku.
Wewe tena kalizua tena.
Niambie.
Wewe acha. Ya moyo unauma. Yaani yule mtu ambaye wewe kama
Hawa.
Umemsumbua sana blaza.
Oa mwanangu, tena umekuja kulizua huko.
Tuondoke naye.
Wewe umekuja kulizua huko.
Shika huyo mwanangu, mafuta. Mafuta. Twende naye, twende naye mwanangu, twende naye.
Kaja kulizua tena huko. Tena kaja kulizua.